Ya leo. Asante kwa sababu ya nafasi hii. Nashukuru kwa sababu ya wanao hawa ambao umefikisha katika nyumba yako. Tazama Bwana, kila mmoja ana matarajio. Umesema ya kwamba matarajio ya mwenye haki haitakatizwa. Ndio ninaomba ya kwamba Mungu akakutane na kilio chao, akakutane na matarajio yao na ukajibu maombi yao. Ninaombea kila mmoja ambaye Bwana amefika na watakaofika baadaye, ya kwamba Mungu utakwenda kuwapa sikio la kusikia, utakwenda kuwapa moyo na imani Bwana ya kufuatilia chochote ambacho wanafunzwa, wanachotamkiwa, wanachotabiriwa. Ninaomba ya kwamba Mungu ukawabariki wote katika jina la Yesu. Nasema ni asante tunapolisikiza neno lako asubuhi ya leo. I pray may you speak to your people, may you visit somebody, may you call somebody's star to shine, may you teach us even the way to keep our stars shining and to live like stars. We say thank you. Blessed be your holy name. And it is in Jesus' name that I do pray. And everybody say amen. Kila mtu sema amina. Pigia Yesu makofi yako mazuri. Pe Yesu makofi yako mazuri. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Yeah, weka shangwe, weka shangwe. Weka shangwe kiasi. Hallelujah. Yeah. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Unaweza kuchukua kiti chako. Yesu akubariki siku ya leo. Amen. Na nimekuwa nikikwambia kwamba mambo yatakayofanyika hapa moja yake ni mafunzo. Na Yesu alisema ya kwamba utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na ninaomba ya kwamba siku ya leo tunapozidi kukufunza, napozidi kufungua macho yako ya kwamba Bwana atakusaidia ujue ukweli huo na you live by that truth na umshinde adui. Bwana asifiwe. Ninataka tu nikutie moyo ya kwamba kila session ambayo tunakuwa nayo utamani ya kwamba itakuwa session yako ya mabadiliko katika maisha yako. Unajua Mungu anaangalia sana moyo. Mungu anaangalia sana jinsi ulivyo tayari. Na ninajua umetoka kwako kafika hapa, umeacha shughuli zako kwa sababu unatamani Mungu akutendee. Na ninaomba hivyo hivyo nayo roho yako iwe tayari kwa kila sehemu, kwa kila session. Kama adui alikuvuta chini, labda unasema ya kwamba pastor, maisha yangu pale mbeleni yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa mazuri, nilienda vizuri. Jamaa mmoja amenipigia simu juzi akaniambia mimi nimefanya biashara na Mungu akanisaidia nikafanikiwa, lakini nilipo nunua gari jambo likatendeka, sikuweza kuendelea, ikabidi niuze ile gari kwa hasara. Wanapata ya kwamba hayo ndiyo yale mambo ambayo tunakufunza hapa ya kwamba unaweza ukaanza vizuri, lakini katikati nyota yako ikaibiwa, nyota yako ikabadilishwa. Na wakati nyota yako inapobadilishwa, ulikuwa unaenda juu ukaanza kuteremka. Lakini nataka nikutangazia habari njema asubuhi ya leo ya kwamba kama inawezekana ulishushwa, uliteremshwa na adui, wakati wako wa kuanza kuinuka tena umewadia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuandamane moja kwa moja kwenye kitabu cha Danieli. Nataka nifunze tu dakika chache ama nihubiri dakika chache na tutakuwa tukibarikiwa. Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza mstari wake wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Nataka uangalie hiyo, na kama wana kalamu wa underline, wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaangizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda kwa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mstari wa 6. Basi katika hao walikuwa baadhi yao wana wa Yuda, Danieli, Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Anania akamwita Shedrak, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwambia yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagiza ninyi kula chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini asione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana wenzenu? Basi kwa kufanya hivyo mnahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Twende mstari wa 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Underline that. Hata mwisho wa siku zile alizoangiza mfalme za kuangiza, mkuu wa matowashi akawaagiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilouliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Gusa jirani yako, mwambie nyota yako. Gusa mtu mwambie nyota yako itang'aa. Mwambie utaishi kama nyota yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri kuelewa vile Mungu anafanya kazi. Ya kwamba Mungu kwa mtu yoyote, ama Mungu anapoumba mtu yoyote anampa uwezo specially. Lakini ni vizuri ukaelewa ya kwamba hakuna mtu aliyeletwa katika dunia hii empty. Usijiangalie ukasema mimi ni bure. Usijiangalie na uangalie wengine, uone wengine wakiendelea, yaani wewe urula useme ya kwamba wale ndio wenye uwezo, mimi siwezi. Nataka nikwambie, iwapo utakwenda kutambua nyota yako na iwapo utakwenda kuamini Mungu ya kwamba hiyo nyota yako ikang'ae tena, hata kama hao unaoona wanaonekana wako mbele yako, utakwenda kuwapita. Bwana asifiwe. You shall overtake them. Na ndio uweze kuwapita, na ndio uweze kufika kule ambako unatamani kufika. Maana ninasikia kwenye masikio yangu ya rohoni ya kwamba wapo watu wameketi hapa na una maono kubwa na una azimio kubwa, yani unatamani kuenda mbali, na hiyo ndoto yako uko nayo inakufanya wakati mwingine hata usilale, inakufanya usipumzike. Umefanya kazi kwa bidii, lakini hata ingawa unafanya kazi kwa bidii, ukiangalia unaona ya kwamba huendi mbele, hakuna hatua unachukua.
Ninaomba Baba wa mbinguni, kila hatua utakayokwenda kuchukua katika maisha yako haitakuwa ni hatua ya kawaida. Utachukua kama hatua moja, lakini itakuwa ni hatua imebeba hatua zingine ulizopoteza. May the Lord cause you to recover hatua zote umepoteza katika maisha, na ukaone ya kwamba maisha yako inaendelea. Bwana asifiwe. Ni jambo la kuvunja moyo sana wakati unapofanya kazi kwa bidii, lakini unastukia kwamba uko mikono tupu. Ni jambo la kuvunja moyo sana mnafanya kazi na watu, kama ni sokoni, kama ni kwenye maduka, kama ni kwa makampuni, ukaona mwingine mwaka ukiisha amenunua kaplot, ukaona mwingine mwaka ukiisha amepata promotion, lakini wewe ni ile level tu yenye ulizalia, ile level ya kuomba, ile level ya kukopa na maisha kama yale. Na kinachokusababisha uishi ile maisha ni maana walikamata nyota yako. Lakini hata kabla sijahubiri asubuhi ya leo, ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba mikono inayokamata nyota yako inakwenda kuachilia siku ya leo. Ninasema inakwenda kuachilia siku ya leo. Ninasema inakwenda kuachilia siku ya leo, by fire, by force. Na ninakuomba wewe ukasirike rohoni. Bwana asifiwe. Utaingia ulimwengu wa roho na kuambia wale wametumia nyota yako ya kwamba muda wao umefika mwisho, inakwenda kukurejelea na unakwenda kuitumia, na maisha yako itainuka, maisha yako itapendeza katika jina la Yesu. Wapendwa, Mungu huyu hana uwezo wa kututetea. Hebu inua mkono wako wa sema, Bwana Yesu, ukanitetee kama vile ulitetea Danieli. Bwana asifiwe. Pana kitu inaitwa nyota. Hii sio kitu ambayo tunatengeneza. Maandiko yanasema ya kwamba Mfalme Nebukadnezar akatumana Israeli, maana alikuwa amepiga Israeli wakati ule na amewashika mateka. Akasema, enendeni kule Israeli mkanitwalie vijana wa kifalme. Na nikakwambia uunderline that, maana ninataka nikuonyeshe ya kwamba adui yako ama shetani mwenyewe pia ambaye ni adui yako atawinda nyota yako haitumie yeye. Bwana asifiwe. Nebukadneza akasema, muenende katika miji yao na mkanitafutie vijana. Lakini akasema ya kwamba mnapotafuta wale vijana, msiniletee watu wa chini, msiniletee watu ambao hawana uwezo, msiniletee watu ambao hawana nyota ambayo ninaweza nikaitumia katika ufalme wangu. Akasema mtakapokwenda huko mkawe waangalifu, mkatafute na kupata wale ambao ni wa kifalme na tena wana nini? Bwana asifiwe. Hebu acha tuangalie mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Ile ni ishara ya watu walio na nyota. Bwana asifiwe. Ile ni ishara ya watu walio na uwezo. Akatumana awindiwe nyota ambazo ni nyota za kifalme na watu walio na heshima. Akasema mkienda huko mkanitwalie vijana walio na neema, walio na mafuta, walio na vipawa, walio na ujuzi, walio katika level ya kifalme. Ukisikia ufalme, maana ni kwamba huyu ni mtu aliye juu, na unapata ya kwamba yupo mtu umefika kwenye ibada hii, yupo mtu ananitazama kwenye TV, unanisikiza kwenye radio, ya kwamba na wewe unaweza ukasema ya kwamba na kweli mimi pasa, maisha yangu ninapoiangalia ni maisha ambayo Mungu aliniumbia, maisha isiyo ya kawaida. Maana ukiwa mdogo Wakati uko shule ulikuwa mtoto kweli, hujui mambo mengi, lakini walipokuuliza walimu, walipokuuliza watu, ukigrow up ama ukiwa mtu mzima unataka uwe nini? Wengine ulisema nataka niwe pilot, wengine ulisema nataka niwe daktari, wengine ukasema nataka niwe engineer, wengine ukasema nataka niwe president, wengine ukasema nataka niwe mheshimiwa na mambo kama yale. Ile ni ishara ya kwamba pana special power, pana special ability ambayo Mungu ameweka katika maisha yako, na hiyo ndiyo shetani huwa anatafuta akaichukue, akajifaidishe nayo, akaichukue akaitumie kufaidisha watu wake. Nebukadneza akatumana akasema, mwenende Yuda mkanichukulie vijana, mkashike mateka vijana. Na akasema mnaposhika msishike watu wadhaifu, mshike watu wenye nguvu, mshike vijana wa kifalme. Na hivyo ndivyo shetani amewinda nyota za wengine, lakini nimekuja nikuambie, kama inawezekana alifaulu kupata yako, unakwenda kurejeshewa siku ya leo, na kama hajaikamata, na Bwana anakwenda kukuwekea ulinzi, Bwana anakwenda kukutetea. Aliyetetea Danieli halali wala hasinzii. Bwana asifiwe. Akasema muniletee vijana wa kifalme. Shetani hana business na mtu ambaye hana kitu. Shetani anatafuta mtu ambaye ako na uwezo. Apiganangi na empty vessel. Ukiona shetani anapigana na wewe, jua kuna kitu special iko ndani yako. Ukiona shetani anapambana na mtoto wako kwa masomo yake, ujue huyo ni university material. Ujue huyo ni mtoto anaenda mbali, na usichukue jambo la kawaida. Simama kwenye nafasi ile, simama kwenye mwanya, mpiganie yule mtoto wako rohoni. Ninaomba Bwana wa majeshi aliyetetea Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, hata ingawa alikuwa mateka, akatetee watoto wako. Nasema akatetee watoto wako. Ninaomba Bwana wa majeshi aliyetetea Danieli akaweke uvuli kwa wanao. Nasema akavunike nyota za watoto wako wanaowinda nyota, kama vile Nebukadneza aliyewinda nyota ya Danieli. Na Bwana akalinda watoto wako, wasije nyota yao ikachukuliwa. Nasema wasije nyota yao ikachukuliwa. Inua mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, uliyetetea Danieli kutokana na mitego na mipango ya Nebukadneza, Mungu ukalinde na kutuwekea na kuhifadhi nyota zetu. Bwana asifiwe. Utakuwa what God made you to be. Nasema unakwenda kuwa kile Mungu alikufanya uwe. Kweli yule mkuu wa matowazi alifaulu kwenda kuwashika mateka, akawaleta katika Babylon. Maandiko yanasema walipofika pale wakawekwa katika nyumba ya kifalme, na mfalme akawa ameweka sheria. Na ukiangalia yale maandiko pale, anaelezea vitu nyingi ambazo zinakuonyesha nyota. Maana anasema ninataka vijana walio na elimu, wako na ufahamu wa kisayansi. Anasema nataka vijana ambao wako na ujuzi wa juu sana. Maana ni kwamba alitaka yule mfalme awalete wale vijana pale, maana kuumbwa kwao, vile Mungu alipowaumba, aliwaumba watu special, alafu akataka achukue ambadilishe ile nyota, badala ya watumike kwa utukufu wa Mungu, aweze kuwatumia kuendeleza ufalme wake. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba nyota yako na uwezo ulio ndani yako hautatumika kuadvance the kingdom of the devil, utatumika kuadvance ufalme wa Mungu. Ninasema uwezo ulio ndani yako hautatumika kufaidisha mtu mwingine, hautatumika kufaidisha awe ni bosi yako ama ni nani. Hata kama utatumikia watu, lakini katika kutumika kwako na nguvu zako zikakuzalia matunda na masomo yako yakakuletea faida, nasema ujuzi wako kakuletea jina katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Mungu amekuomba na ameweka nguvu ndani yako, ya kwamba zile nguvu ndizo anataka uzitumie upate jina katika ulimwengu huu. Ndizo anataka uzitumie upate mali katika ulimwengu huu. Ndizo anataka uzitumie uweze kushindana na competitors wako na ushinde. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kama yupo competitor aliyeenda kwa wanganga na akatafuta kuzima nyota yako, ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba na kazi yake na mitego yake na ikateguke asubuhi ya leo. May your star shine. I say may your star shine. Wakachukuliwa wakapelekwa Babiloni. Na maandiko yanasema walipofika walikuwa ni watu walio na hekima, walikuwa ni watu walio na maarifa ya elimu, walikuwa ni watu, maandiko yanasema Danieli mwenyewe alipewa ujuzi na Mungu na uwezo wa kuona ndoto, kuona maono na kuzitafsiri. Ile ni nyota iliyo na Daniel. Lakini walipofika kwenye nyumba ya kifalme, maandiko yanasema mfalme akapeana sheria, akafanya decree, akasema hawa vijana na wapewe chakula cha kifalme. Ile chakula ambayo mfalme aliwaangizia ilikuwa ni chakula ambayo inapeanwa kwa miungu za mfalme kwanza. Na kwa hivyo mfalme alitaka wanapohusika, wanapokula kile chakula, maisha yao itanajiziwa na nyota yao itazimwa. Listen to me. Nataka uelewe ya kwamba every star shines on its own. Yaani nyota, hakuna nyota inachukua mwangaza kwa nyota ingine. Kila nyota ung'aa, hata zile, yani naongea kuhusu tu zile nyota tu za kawaida. Bwana asifiwe. Ukisikia inaitwa nyota, inatumia mwangaza wake. Na source ya mwangaza wa nyota ni Mungu mwenyewe. Tuko pamoja pale? Ni Mungu ndiye aliyeziumba hivyo, Mungu ndiye anayesababisha zing'ae. Sasa shetani huwa anajua ya kwamba ile nyota ambayo iko katika maisha yako ni Mungu ndiye amekupea. Na ni kwamba ndio iweze kung'aa, ni lazima wewe na Mungu muwe na uhusiano mzuri. Yaani wewe lazima uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Hivyo akitaka azime nyota yako, kitu cha kwanza ambacho shetani atatafuta, kitu cha kwanza ambacho maadui zako watatafuta, watatafuta kukutenganisha na Mungu. Sasa maandiko yanasema Nebukadnezar akasema kitu cha kwanza, wapeni chakula cha kifalme. Ni chakula kilichowekwa mbele ya miungu ya kifalme. Ni chakula ambacho kilikuwa najisi. Alitafuta kunajisi maisha yao, na kwa kunajisi maisha yao alijua ataua ule uwezo ulio ndani yao. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba njia yoyote ile ambayo shetani anatafuta kunajisi maisha yako nayo, na Bwana akakutetee. Nasema na Bwana akakuepushe nayo, wasizime nyota yako. Let me talk to you. You know, wengine wetu unaota ndoto ukila vyakula kwenye ndoto. Eh? Ile ni ndoto ambayo ni common kwa watu wengi. Na unapata ya kwamba the moment unapoota ile ndoto ndio ujue ya kwamba kuna vile shetani huwa anafanya. Wakati unapoota ndoto ya unakula nyama, unakula sio mko kwenye sherehe, unachukula chakula fulani. Baada ya kula hiyo chakula kwenye ndoto, na mara nyingi unaona ya kwamba ile ndoto vile inakuwa ni kwamba unaona ukikula, lakini ile chakula ukitafuna unaona ni kama haitafuniki, unaona ni kama haimezeki, yani picha ambayo haieleweki. Inakuwa ya kwamba ile ni njia shetani anatumia kuku initiate, yani anakutia wakfu kwa mambo fulani, kwa mambo fulani, na moja yake inakuwa anakuweka kwenye misingi ya kufail. Ndipo utapata ya kwamba ukila ile chakula kwenye ndoto, kama wewe ni mfanya biashara, unaona biashara yako inaanza kudidimia, unaona unaanza kung'ang'ana. Kama ulikuwa umeweka pesa, ile kula ile chakula inaweza ikaleta ugonjwa katika maisha yako, ikapanda magonjwa, baadaye ukaanza kwenda hospitali. Sasa hii ni mtego kama ule waliowekea Danieli. Nebukadnezar akasema na muwape chakula. Ninaomba katika jina la Yesu, waliokuandalia chakula kwenye ndoto ndio wazime nyota yako. Ninatangaza katika jina la Yesu, Hautashiriki vyakula vyao. Nasema hautashiriki vyakula vyao. Ninaziharibu kwa damu ya Yesu. Ninasema chakula chote kile, ninasema meza yoyote ile iliyoandaliwa katika ulimwengu wa giza ya kwamba ukahusike ndio wazima nyota yako, ninatangaza katika jina la Yesu, natangaza hiyo chakula yao powerless. Ninakutenganisha na kila network inayokuongoza kushiriki katika meza za uovu. Nasema katika meza za uovu, katika jina la Yesu. Nasikia Roho Bwana ananiamuru nikatangazie mtu asubuhi ya leo, wewe uliyelishwa vyakula kwenye ndoto na wakazima nyota yako, ya kwamba hizo sherehe na makusudi waliokusudia na macovenant walizokuweka, kama nabii wa Bwana siku ya leo natangaza null and void. Nasema natangaza null and void, hazitakuwa na uwezo katika maisha yako na katika kazi ya mikono yako na katika nyota yako. Nyota yako itang'aa. Natangazia walioshikwa katika ulimwengu wa rohoni kupitia vyakula vilivyowekwa kwenye madhabahu ya giza. You are free from the altars. I say you are free from the altars. I say you are free from the operation. Bwana asifiwe. Akatafuta kuwanaza kwa vyakula, na wanatafuta wanase nyota yako kupitia vyakula. May the Lord deliver you. I say may the Lord deliver you. I say may the Lord deliver you. Ndiyo maana Paulo akawaonya Wakristo, akawaambia msishiriki meza moja na wao. Hata ingawa unakuwa umelala, lakini nakuombea anointing katika maisha yako ya kwamba hata kwenye usingizi wako hawatapata nyota yako. Nasema hawatapata nyota yako. Bwana alindaye Israeli halali wala hasinzii. May he watch over your star. I say may he watch over your star. Inawezekana wewe pale unaishi ni kwenye kiti cha shetani, na Danieli alikuwa kwenye ufalme wa mfalme muovu anayeitwa Nebukadneza, lakini hapo hapo ndipo Mungu alimulinda na akamuinua. Inawezekana unaniambia, pasa, nimezingirwa na watu wabaya, nimezingirwa na warogi, nimezingirwa na wasoma nyota, wawindao nyota za watu. Inawezekana unaniambia ya kwamba mahali pangu pa kazi tunaoshindana na wao, pasa, ni watu ambao ni wabaya, na mimi nataka nikwambie tunamwabudu Bwana wa majeshi. Nasema tunamwabudu Bwana wa majeshi. Nasema tunamuita aliye na uweza, aliyehifadhi Daniel atakwenda kukuhifadhi. Nasema aliyehifadhi Danieli, he shall preserve you. Wakafika kweli kwenye ufalme wa Nebukadneza, na walipofika angizo likatolewa. Natangaza angizo lolote lile ambalo limetolewa kukamata nyota yako, kubadilisha nyota yako, iwe ni mganga ametoa ile angizo, haitakwenda kufanya kazi. Sema ninakataa, haitafanya kazi. Sema walioniendea madhabahuni za waganga, walioniendea baharini na maangizo ikatolewa, maangizo yao haina nguvu juu ya nyota yangu. Mtu sema amina. Bwana asifiwe. Mungu akisimama, hata wakiangiza angizo zao hazitatoboa. Nasema Mungu mwenyewe akisimama na wewe, hata wakitoa angizo, angizo zao hazitasimama. Ndiyo maana Paulo anaandikia Warumi, anawaambia wapendwa, if the Lord is on our side, who can be against us? Na mimi nimekuja asubuhi ya leo nikukumbushe ya kwamba katika operation hii Bwana akiwa upande wako, hata kama watainuka elfu, watatawanyika wote. Na ndiyo maana ninatangaza kwenye asubuhi ya leo ya kwamba walioinuka kinyume cha nyota yako, may they be scattered. Nasema wakatawanyike, nasema wakatawanyike, nasema wakatawanyike. Bwana asifiwe sana.
Angizo likatolewa, na pana angizo limetolewa ya kwamba mtoto wako mwenye nyota ambaye anagobea kwenye masomo na nyota yake ikakamatwe, lakini na mimi nasimama kama nabii katika ulimwengu wa rohoni, namwekea mtoto wako ulinzi, nyota yake itang'aa, itang'aa akiwa class 1, itang'aa mpaka class 8, itang'aa mpaka university, itang'aa mahali pa kazi. I decree and declare your son, your daughter will be what God ordained him to be. Watavuta nyota, wasipate nyota ya mtoto wako. Wawindao nyota, wapiga ramli, ninawakosesha network ya mtoto wako. Hata wakimuita kwenye kompyuta zao, hata kwenda kutokezea, hata wakichukua kitabu chake hawatakwenda kuweza. Ninavunika vitabu vya watoto wenu na damu ya Yesu. I declare it shall be well. I declare it shall be well. Danieli akatolewa Juda, lakini Bwana yunaye. Akaingia Babylon, lakini Bwana yunaye. Wakatafuta wamnajisi ndio waondoe uwepo wa Mungu katika maisha yako, maisha yake. Danieli akapata siri ya kwamba kitu ambacho kitanisaidia ni kukataa njia zao, ni kukataa vyakula vyao. Ninataka nikushauri kama pasa ya kwamba kataa njia zao, kataa vyakula vyao, kataa mashauri yao. Wanataka kukunajisi. Ndio apostle akatuambia pana njia inaonekana machoni pa mwanadamu kama njia iliyo nzuri, lakini mwisho wake ni uharibifu. Danieli angeangalia aseme chakula hii ya kifalme ni chakula ambayo ni nzuri, ni chakula ambayo ni tamu, nikiila nitafanikiwa, lakini akasaidiwa na Roho wa Bwana. Ninaomba Roho wa Bwana akusaidie. Nasema Roho wa Bwana akusaidie, akusaidie asubuhi, akusaidie na mchana, akusaidie na usiku, ukapite njia salama. Hautakubali njia zao, hautakubali mashauri yao. Hata wakati malaika wa giza anapokuja kwako kama malaika wa nuru, utakwenda kumchambua, utamwambia ninakujua, umekuja kama malaika wa nuru, lakini wewe ni wa giza. Hata wakikuelezea njia zao, utawaambia zinakaa nzuri, lakini mwisho wake ni uharibifu. May the Lord help you, ya kwamba katika mabaya na katika mazuri, katika mangumu na katika mambo mazuri, utasimama na Bwana. Na ukisimama na Bwana, hata kama mambo inaonekana mabaya. Danieli alikula chakula cha kawaida, alikula mtama, jamaa wengine wanakula nyama, lakini walipotokezea Danieli alikuwa juu. Bwana akupe neema. Nasema Bwana akupe neema. Nasema Bwana akupe neema ya kushika njia iliyo salama. Sema itakuwa salama nami. Jipige kifua, sema salama na maisha yangu. When the grace of God is upon your life, when the favor of God is upon you, when God favors you, even in days of danger, he shall make sure he preserves you. Danieli akasema mimi sikuli hiyo chakula. Na number one, walitafuta wanaze nyota ya Danieli na ndugu zake wengine hawa kupitia kwa njia ya kuwaweka kwenye maangano kupitia chakula. Danieli akasema mimi sili hii chakula, akakataa. Number two, number one, unaweza ukahusishwa kwenye karamu mbaya. Zingine ni kwenye ndoto, zingine ni literally, yengine ni mambo ya safari ya maisha haya. Kuwa mwangalifu hata baada ya kuombewa leo uregeshewe nyota yako. Kuwa mwangalifu utakachokifanya, maana unaweza ukaombewa nyota ikafunguliwa, lakini ukajirudisha kwenye mitego. Una jukumu kama mtu kutafuta kujua ni nini ambacho kinafaa na nini ambacho hakifai. Sometimes, wapendwa, it is costly to say no to those things. But let me tell you, ukisema no na uvumilie ulipe ile gharama, kesho yako itakuwa salama. There is a price to pay. Sometimes you'll endanger your life. But let me tell you, ukichukua mkondo ama njia za Mungu, Mungu atakuweka salama. Danieli akasema mimi I want to risk, sikuli hiyo chakula.
Mkuu wa matowashi akamwambia, ukikosa kula uso wako utaonekana mbaya, unawekelea kichwa changu kwenye mikono ya mfalme ataikata. Akamwambia, usiogope, nipe chakula cha kawaida na Mungu wangu atanitetea. Wakapewa mtama, wakapewa mboga, wakala. Baada ya siku 10, maandiko yanasema maswali aliyouliza mfalme, aliona Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa zaidi mara 10 ya vijana wengine, nyota yao ikang'aa. Ukishika Mungu hatakuaibisha, ukiabudu Mungu hatakuaibisha. Kataa kuabudu shetani, kataa kupitia njia zao, kataa kuhusika katika karamu zao. Amen. Namba 2, maandiko yanasema mfalme akashauri, akatoa mashauri, akasema na wapewe majina mengine. Wapewe majina mapya, wabadilishiwe majina. Wacha tusome mstari wa 7. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshazzar, na Anania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Wanaweza wakakubadilishia jina wakiwa na makusudi ya kubadilisha nyota yako. Ndio unapata kuna watu ambao unaona tu katika maisha anafika mahali anaanza kujiita jina fulani, nickname. Bwana asifiwe. Kama anataka mali anajiita jina linalolenga mali. Maana there is power in the name. Bwana asifiwe. There is power in the name. There is power in the tongue, and it's the tongue that gives us a name. Tuko pamoja pale. Unapata kwamba mtu anaishi tu ako na jina fulani, wewe unamjua, alafu anafika mahali yeye mwenyewe anaanza kujiita kajina kengine. Na hujui yako kajina alitoa wapi. Wengine wanakuanga wameenda kwa waganga, akaambiwa sasa wewe ninakuita fulani, na jiitange hivyo, anaanza kujiita hiyo jina, na akijiita for some time unapata watu pia wanakopi, wanaanza kumuita hivyo. Sasa mfalme Nebukadnezar aliangalia akaona yale majina waliokuwa nao hao wana wa Yuda yalikuwa ni majina ambayo yaliwapa kushine, yaliwapa kuendelea, yaliwapa uwezo kulingana na makusudi ambayo Mungu alikuwa amewapa. Maana jina linaleta kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sasa akasema ndio tukamate nyota zao na tupindue makusudi katika maisha yao, tuondoe hizi majina, tuwape majina zingine mpya. Na zile majina waliitwa zingine zilikuwa ni za miungu ya Babiloni. Bwana asifiwe. Usisikize kila watu wanakuita. Bwana asifiwe. Shika sauti ya Mungu vile anasema kukuhusu. Sometimes unasikia watu wanapenda kukuita kajina fulani, kanaweza onekana tu kakufurahisha. Zingine wanaita za kukenjeli, wengine ni kukuroga wanakuroga, wengine ni nyota yako wanakamata. Na ninaomba katika jina la Yesu, kama pana mtu umebadilishiwa nyota yako kwa jina, na leo Bwana akakuregeshea nyota yako na akakuregeshea jina lako. Kila jina lolote ambalo limetangazwa katika maisha ya mtu yeyote ndiyo kubadilisha nyota yake, na hilo jina ninalivuta. Nasema hilo jina ninalivuta katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. You shall be what God has called you to be. Nasema utakuwa kile Mungu amekuita. Nasema utakuwa kile Mungu atakuita. Inua mkono wako, sema Baba, nakubali kuwa kile umeniita, na ninakataa kile maadui zangu wamenitangazia. Sema ubii, sema nitakuwa kile Mungu amesema nitakuwa. It is so not otherwise. Akajaribu kuwabadilishia jina, lakini kitu cha kwanza misingi yake haikufaulu. Maana misingi ni covenant. Na Danieli alisimama akakataa, na akakataa kwa niaba ya ndugu zake, akasema sisi hiyo chakula hatukuli. Ndio maana leo kama pana madhabahu yote ile imeinuliwa kupinga na kuzima nyota yako, unahitaji umwamini Mungu, ile madhabahu na ivunjike, ile madhabahu na iishe nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. I say praise the name of the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba walipokataa wakapelekwa mbele za mfalme, nyota yao iling'aa. Praise the name of Jesus. Maisha yao ilipendeza. Maandiko yanasema hata ingawa walikula chakula cha kawaida, lakini walionekana vijana wenye afya. Ile ni kushaini kwa saa. Walionekana vijana wanapendeza. Mungu aliwasaidia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba siku zote na nyakati zote, na Mungu aliyesaidia Danieli pamoja na kula chakula cha kawaida, ya kwamba alishaina, na huyo Mungu akakusaidie. Inawezekana utafanya kazi ya kawaida, itawezekana utafanya kazi inayoonekana kwa wanadamu ni kazi ambayo haina mapato, lakini kama vile alisaidia Danieli akala chakula cha kawaida na akang'aa kuliko wale vijana wengine, na akakusaidia na wewe ukang'aa, akakusaidia maisha yako ikawe juu. I prophesy in the name of Jesus, you shall be above your competitors. I say you shall be above your competitors. May your star shine. Nasema nyota yako ikutetee. Wakati nyota inang'aa, hata ukifanya biashara ndogo, nyota yako inakutetea, hauwezi ukafichika. Na nyota yako ing'ae, ing'ae kwa biashara, ing'ae kwa karia yako. Hautakwenda kusoleka, hautakwenda kukosa kuonekana. Danieli akashine, na wewe utashine. Nasema na wewe utashine. Nasema na wewe utashine. Wataongea kukuhusu, watakuja kwako waombe mashauri. God is making you a consultant. I say God is making you a consultant. They will ask you ulifanya nini? Utawaelezea watu, utasaidiwa na Bwana leo na utaenda kusaidia wengine. Danieli nyota yake ikang'aa, na wakati mfalme yako kwenye shida, Danieli ndiye aliyemsaidia. Nyota yako iking'aa, unatoka katika level ya kutafuta msaada, unapea wengine msaada. Natangaza kama nabii ya kwamba siku ya leo na nyota yako ivuvuke, na nyota yako ipate moto tena. Nasema nyota yako ipokee mwangaza mpya, uanze kuangaza. Nasema inuka uangaze. Nasema inuka uangaze. Nasema inuka uangaze. Nasema inuka uangaze. Na utakapoangaza hautaomba msaada, utasaidia wengine. Hautatafuta watu, watu watakutafuta. Hautatafuta kazi, utaitiwa kazi, maana nyota yako ndiyo itakao kuuza. Hautatafuta wateja, wateja watakuja, maana nyota yako itaenda kukutetea. Pokea mwanga mpya. Nasema pokea mwanga mpya. Ile ni neema ya Bwana, ile ni anointing ya Mungu. Receive the anointing of the Holy Ghost. Nasema pokea upako wa Roho Mtakatifu utakaofungua akili yako, utaona mambo kitofauti, utakaofungua macho yako ya rohoni, utaona kile wengine hawaoni. I prophesy from today, you will not follow people. People are following you. I say prophesy. Hautawatafuta kwa simu, watakutafuta kwa simu. Uliojaribu kuwapigia wakakataa simu yako, wakakuweka blacklist, wanakwenda kukuondoa, maana nyota yako inakwenda kupokea mwanga mpya. Danieli akasimamishwa na Bwana hata ingawa alikuwa kwenye nchi ya ugenini. Danieli akasimamishwa na Bwana. Pana mtu unakaa mahali pa hatari, pana mtu watu unaofanyia kazi, ni kweli si watu wazuri, lakini na Bwana aliyesimamisha Danieli akakuhifadhi na akahifadhi nyota yako. Can I continue? I declare in the name of Jesus, mikono iliyonyooshwa kudivert nyota yako na kuiba nyota yako, na mimi ninaitangazia moto asubuhi ya leo, ikapata.
Moto, nasema ikawake moto. Mikono iliyonyooshwa kukamata nyota zako, may it catch fire. Nasema ikashike moto, nasema ikakamate moto, sema na iwake moto, sema ichomeke na moto, sema ichomeke na moto. God of Daniel is your God. I say God of Daniel is your God. Sema Mungu wa Danieli. Sema Mungu wa Danieli akanitetee siku hii na akanitetee maishani mwangu, na nyota yangu haitazimwa. Sema mikono ya wawinda nyota ikakamate moto. Sema ikashike moto. Sema kwa imani ikashike moto. Itumie moto, sema ipate moto. Nia yao haitatimia. Nasema mapenzi yao haitatimia. Waliokuona chini watakuona juu, maana nyota yako inang'aa tena. Waimbie wimbo alioimba mwimbaji mmoja akasema, usifurahi juu yangu niangukapo, maana nitainuka tena. Umekuja ndio uinuke tena. Nasema umekuja ndio uinuke tena. Ninasema umekuja ndio uinuke tena mama. Waliua ndoa yako, nyota yako ya kindoa inang'aa tena. Mzee atakutafuta mwenyewe. Nasema mzee anakutafuta mwenyewe. Nasema mzee anakutafuta mwenyewe. Wakati nyota inawaka, mahali yako hawezi akapata amani, hata ana kuulizia, hata kama alitoa namba yako. Nasema hata kama alidelete, wakati nyota inawaka atakutafuta kwenye Facebook, atakutafuta kwa wanadamu, maana ndoa yako na nyota yako ya kindoa inapokea mwangaza mpya. Nahitaji uombe Bwana umwambie, may you renew my days, zikakae kama siku za mwanzo, na zile ni siku za vile Mungu alikuumba. Sema amina, na Bwana atakusaidia. Danieli akakataa. Ninatafuta mtu aliye tayari kukataa. Nasema ninatafuta mtu aliye tayari kukataa, aseme hata kama hali itakuwa namna gani, nitakwenda kusema la kwa shetani. Hata wakinipea ofa zao nitakwenda kuzikataa. Na mtu kama yule naye Bwana hawezi akamsahau. Siku ya hatari Bwana atakutembelea. Siku ya hatari malaika watakuja. Siku ya hatari Bwana atakuwa na wewe. Mkono wa Bwana hautakufungukia. Siri ni kukataa. Nasema siri ni kukataa na kuazimia katika moyo wako ya kwamba nitapambana. Hata muujiza wangu ukikaa kucheleweka, sitaenda kwa mganga. Hata muujiza wangu ukikaa kucheleweka, mimi sitaenda kucompromise na nipeane mwili wangu, nitamngojea Bwana. Na ninasikia maandiko kwa ajili yako inasema, mngojeaye Bwana ni kama mlima Zayuni, hatakwenda kutingizika, na wewe hautatingizika. Nyota yako ikang'ae. The Bible says, and Daniel remained mpaka siku za mfalme wa baadaye. Amen. Nyota ya Danieli Bwana akaitetea. Na pana mtu nyota yako Bwana anaitetea. Mitego yao wanayoweka haitakunaza. Maandiko anasema mfalme akachambua wana uwezo zaidi mara 10 ya waliokula chakula. Bwana anakupa uwezo wa kushindana na wale wanatumia majini, wale wanatumia mitishamba, wale wanatumia mandawa, wale wako na uwezo wa kishetani. Utawashinda mara 10. Nasema utawashinda mara 10. Wataenda kule, wataenda na watarudi, utakuwa juu yao. Watatafuta wateja wako, badala ya wachukue, Bwana ataongezea wateja. May you receive that. I say that shall be your portion. Atakayeshindana na wewe kwa uhakika utamshinda. Nasema atakayeshindana na wewe kwa uhakika utamshinda, maana sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na Roho wa Bwana akawa juu ya Danieli. Danieli akaonekana ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Na pana watu una vipawa, lakini shetani anawindana nazo. Wewe wimbo ulio nayo maishani mwako, ukiimba wengine wataritaya. Lakini shetani amepambana na hiyo nyota yako ya uimbaji. Unajaribu hata kuimba, unasikia unanyongwa, unapoteza sauti.
Leo unaondoka hapa na sauti yako. Nasema leo unaondoka hapa na sauti yako. Na nyimbo zako ambazo shetani amechelewesha mwaka huu kabla hujaisha tutazisikiza. Nasema tutazisikiza. Juzi amekuja kwangu binti mmoja akaniambia, "Pasa, mimi nimeishi maisha ya vita sana." Na nikawa pale mbeleni nilikuwa namuombea kwa sababu anataka kutoa nyimbo. Nikamuuliza ya vita namna gani? Akaniambia, "Mimi pastor nishai kufa wiki 2. Na nimekaa naye miaka mingi lakini alikuwa hajajieleza ile jambo." Nikamuuliza aje, akaniambia mimi nina shushu mrogi mbaya sana. Akaniambia na yule mama aliyenilea nilipokuwa ninaendelea na kukua, nilikuwa mwerevu shuleni, nilikuja namba 1. Akaniambia nilipomaliza class 8, shushu yangu mganga alisema yeye hawezi akapeleka msichana secondary. Ndiye alisema kwa Kikamba nilizomithia meli tu. Na ile ni neno ambalo ni la madharau, la kudharau wasichana. Akaniambia sasa, maana mama yangu hakuwa na uwezo. Mama akaniambia sasa, wewe enda kwa anti yako ukatafute kule tu angalau ufundishwe kushona. Akaenda. Niambia alipoenda kule alienda akafundishwa ni kushona ama ni kusuka nywele. Akarejea. Aliporejea akasema ataenda Nairobi atafute kazi, akaja Nairobi akatafuta kazi ya nyumba. Akaniambia alikuwa anaajiriwa kwa nyumba ya mtu, hawezi maliza mwezi. Maana shushu kule amekamata nyota. Wakati aliposema mimi sipeleki mtu shuleni, hakukataa tu na shule, ni kuzima, alikuwa anazima pale yule binti anafaa kwenda. Nikupe hadithi yake tu kifupi. Sasa alipofanya kazi Nairobi akapambana tu, ule mwaka ukiisha Disemba akapata kazi mahali, akapata pesa, akaenda akafanyia mama yake shopping ya sikukuu ampelekee nyumbani. Alipofikisha nyumbani hivi, shushu akaona, alisema mimi siwezi nikalelea mtu watoto na akakulanga faida peke yake, tutaonana. Akaniambia siku zile alikaa pale nyumbani, usiku akilala shushu alikuwa anazunguka kwa hiyo mboma akimroga. Na usiku wa mwisho akasikika tu anapiga makofi, makofi huko nje, anapiga mbinja, anaweka mitego kwenye gate. Sasa walipoamka mama akamwambia, binti yangu usipitie kwa gate maana umewekewa mitego mbaya. Akamwambia nitapita hapa, akamwambia usipite. Na shushu akamuuliza unarudi? Akamwambia siku gani? Akamwambia narudi tu kesho. Akaniambia, alimuuliza unaishi wapi Nairobi? Akamwambia shushu hujui Nairobi, nikikwambia utaelewa. Lakini yeye alikuwa anaepa, maana alikuwa anajua kwamba kuna kile shushu anatafuta. Akamwambia mimi najua mpaka Mbogoma, we niambie uko wapi? Akamwambia Nairobi sio Mbogoma, we wachana na mimi. Sasa baadaye alienda, na alipoenda alikuwa anafanya kazi Thika. Akafika Thika, aliniambia alirukwa na akili, akawa anavua nguo akianika kwenye kamba, anarudi yeye mwenyewe anazianua zikiwa wet, anaangusha kwa mchanga, zinapata uchafu, anaanza kuosha tena. Walikuwa wanafanya kazi wasichana wawili. Sasa yule mwenzake akamwambia basi wewe enda upige nguo pasi, wacha mimi nioshe. Alipoenda akashika pasi, maana nyota imeshikwa ya kwamba na kazi yote anayofanya iharibike. Pasi ililipuka karibu imchome. Kutoka pale akarukwa na akili, wakaanza kucontrol mind yake. Akiona mtu anapiga nduru, anasema anakuja kumuua, amebeba pistol. Wakamchukua akamleta Mathare, akakaa Mathare, akatolewa pale, akapelekwa Kenyatta, akalala Kenyatta 2 weeks akiwa amekufa, amebakisha kamoyo kidogo. Madaktari wanapima, wanapata kweli roho inapiga, lakini kwa mbali. Amewekwa kwenye madrips, wanamlinda pale. Aliniambia for 2 weeks alikuwa hajijui, na nyumbani wakatangaza ya kwamba fulani aliaga, wakaanza kufanya matanga. Wiki ya pili inapo katika, akaniambia ndio aliona watu wawili wenye nguo nyeupe, wale ni malaika, wakamkujia wakamchukua, akaona wametembea naye, wakatoka kwenye mlango fulani. Walipotoka kwenye ile gate ndio akaamka. Alipoamka akaketi, akapata daktari mmoja anamulika macho yake, anaangalia macho.
Unajua ile inakuanga ni ishara ya kuconfirm kama uko hai. Na akapata mwingine naye anamdunga shindano. Ndugu yake alikuwa amekaa pale, akamuita jina, akamuuliza unanijua? Akamwambia eh. Alikuwa ajui watu, Mungu akamfufua. Daktari akamwambia wewe enda uoge. Akabeba maji aende mbavu. Alipofika mbavu, aliniambia aliona kipepo, pepo ilimkujia, kimutu cheusi kinakaa kama popo. Alipoona ile kimutu, ile hali ikamrudia tena. Maana shushu alikuwa bado anamuinda kwenye ulimwengu wa kiroho, anamtumia zile maroho. Ikarudi tena, alitoroka akakuja kwa daktari. Daktari vile alimuona hivi, alisema ashikwe. Akaambia ndugu yake, si wewe ni Mkamba? Akamwambia eh. Akamwambia dada yako ngonjo yake si ya ndawa, wewe mupeleke nyumbani. Sasa ukiambiwa wewe ni Mkamba, si unajua vile unaambiwa?
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ukanilinde na ulinde nyota yangu, wawindao nyota wasikapate nyota yangu, katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. I declare as the prophet of God that it shall be well with your life. I said it shall be well with your life.